Yo, ladies and gentlemen, what's cracking everybody? I go by the name Mdachi Watano, the real image in a mirror, originated from Africa, Tanzania. You know what it is and this is how we do, si ndio? Kama ufahamu, nataka nikufahamishe tu ya kwamba hii ni antena inayokamata mawimbi kutokea pande tofauti tofauti za dunia, iwe ndani ya Tanzania au nje ya mipaka ya Tanzania, si ndio? Sasa leo antena imekamata mawimbi kutokea kipande hiki hapa cha 255 Bongo Tanzania, na mawimbi haya yameleta taarifa zinazomuhusu mzee mzima aitwaye Abduli Juma Idi maarufu kama Lava Lava. Huyu ni msanii ambaye alisainiwa na rekodi lebo ya muziki kubwa kutokea Tanzania iitwayo WCB mwaka 2015, ambapo katika maisha yake yote aliyopo katika rekodi lebo hiyo alifanikiwa kutoa EP moja iitwayo Promise iliyotoka mwaka 2021. Ikumbukwe ilipofika tarehe 14 Juni 2025, Lava Lava alithibitisha kuwa kwa sasa ameshamalizana na rekodi lebo ya muziki ya WCB, hivyo ni msanii ambaye anajitegemea. Alikaa kimya kirefu kidogo, ila alipofika tarehe 9 Agasti 2025 aliweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kuthibitisha kwamba atakuja na EP mpya iitwayo Time, na watu walisubiri kwa hamu. Ilipofika tarehe 15 Agasti 2025 aliweza kuiachia EP hiyo pia na kuifanyia listen party katika yachi pamoja na TikTok tofauti tofauti ambao aliweza kufika siku hiyo. Sasa jambo kubwa kuliko ni kwamba je, wadau tofauti tofauti wa muziki wameisikiliza EP hiyo? Na kama wameisikiliza tuambie kitu kimoja, je, ni kwamba EP ni kali na ngoma zipi ambazo wewe kazipenda na hizo EP hiyo ambayo ameisikiliza? Nikwambie tu kwamba kwenye EP hiyo ameshirikiana na wasanii wawili tu humo ndani, Yami pamoja na Billnass aka Nenga, si ndio? Sasa tutabidi twende mtaani tukaweze kujua vipi katika hiyo EP ambayo kaitoa Mnyamwezi huyu Lava Lava, ipi ngoma kali ambayo umeappreciate au mdau ambaye nitaenda kumuuliza mtaani ameappreciate, si ndio? Mdachi wa tano, that's my name, tuzetu mtaani tukajue vipi inavyokuwa, si ndio? Let's go. Brother, nakuaje?
Mambo vipi?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Fresh kabisa.
Kabisa.
Eh bana, EP ya Lava Lava umesikia?
Kabisa, yote nimesikia.
Umesikiliza?
Dai bwana, kuna nyimbo moja mimi nimeelewa sana inaitwa Ningefanyeje.
Ningefanyaje?
Ile nyimbo mwanangu, mzee, big up sana.
Wewe ni mtu wa rumba? Ndio maana kwa
Mimi amenipata mle, yani katika vitu ninavyovipenda mimi muziki wa rumba sana.
ndio.
Yani katika amefanya nipende EP yake kwa sababu ya ile nyimbo.
Kwa kipi cha kumwambia Mnyamwezi Lava Lava?
Akaze, anaweza.
Jasmine.
Jasmine. Umesikiza EP mpya ya Lava Lava?
Ndiyo.
Ngoma gani ambayo umeipenda au imekubamba mle ndani?
Kiss Me.
Kiss Me, au sio? Una kipi cha kumwambia Lava Lava?
Aendelee kutoa ngoma kali zaidi ya hii.
Au sio? Kuita nani?
Naitwa Buti hapa.
Au sio?
Eh,
Bana, EP ya Lava Lava umeisikia?
uhakika.
Niambie ngoma gani ambayo umeikubali humo ndani?
Da mwanangu, ngoma kali, nimekubali ngoma ya Billnass na Lavalava.
Inaitwa VIP.
Eh, VIP ile ngoma kali sana mwankatisha.
Au sio?
Eh, kaua damu yangu.
Una kipi cha kumwambia Mnyamwezi?
Kitu cha kumwambia ongeze juhudi, endelee kukaza, endelee kupambana, mwanetu atatoboa tu, ngoma kali sana ile.
Au sio?
Eh, uhakika.
Yo, mambo vipi?
Poa.
Kama kaa.
Makao.
Wanakuita nani?
Wanaita Elis.
Elis, ndio. EP umesikiza Lava Lava?
Eh, nimesikiliza.
Ngoma gani imekubamba?
Katika nyimbo zake zote Kiss Me ndio imenibamba.
Kwa nini Kiss Me?
Basi tu.
Ni wewe tu hivyo unapenda wapi? Au sio? Basi mwambie chochote Lava Lava.
Ah, Lava Lava ninachomwambia kwamba mashabiki tupo. Kwa hiyo kila atakachokifanya sisi tupo pamoja naye. Kwa hiyo tunamuunga mkono kwa kila atakachokifanya.
Wanakuita nani?
Abinadi Official.
Abinaji Official. Sasa hata niambie kitu kimoja, si ndio? Umesikiza EP ya Lava Lava?
Nimesikiliza.
Ngoma gani imekubamba?
Ngoma ya Lavalava alimshirikisha Yami.
Inaitwaje?
Aste Aste.
Kwa nini Aste Aste?
Ni ngoma ambayo yani imeongelea mambo ya relation kidogo, so imenibamba.
Yes bana, wametoka kuwasikiliza wadau tofauti tofauti wa burudani na wametoka kuzungumza hisia zao juu ya EP mpya ya Lava Lava, na wao wamezungumza katika EP hiyo ngoma ambazo wanazikubali. EP na ngoma tano, naamini pia wewe katika hiyo EP kuna umezisikiliza baadhi ya ngoma na kuna ngoma ambazo zimekubamba, si ndio? Sasa dondosha comment yako chini niambie ngoma gani ambayo imekubamba, ambayo imekushika, ambayo msanii Lava Lava ametoa kwenye EP yake, si ndio? Mdachi wa tano, that's my name. Ni follow kwa mitandao ya kijamii hapo Instagram naenda kama Mdachi wa tano, hapo TikTok naenda kama Mdachi wa tano, si ndio? Hivi ndivyo tunavyofanya na hivi ndivyo tunavyowakilisha. Antenna on top. Let's go.